Na nilipata flat foot. But Bwana asifiwe. I think first of all mimi nasema na thank God kwa hii siku. Na pili, I think kama si God hatungekuwa hapa leo. Ya pili kwanza ku thank Mato, Sila, CARTEL TV, my seniors wale wako hapa. Today is a very big day. Hata nikisema hivyo. I think unajua today is Mother's Day, si ndio? So nafikiri itaandikwa ni siku ya leo because ni siku ya maana pia. Kuonyesha tu all the best. Sawa. I think mi kama Musa Otieno nasema nashukuru kwanza mahali nimetoka. Nashukuru kwanza maseniors wangu. I think nilikuwa na dreams na dreams zangu si tukigrow pale mtaani hakuna vile ningeweza achieve kama singekuwa na watu wa community, kwa sababu na believe sisi watu wa kitambo, nasema watu wa kitambo because mimi nimeshafikisha 50, so asante sana. So na believe tulikuwa tunaangalia tumetoka wapi tunaenda wapi, na kila mtu akikuwa na dreams zake unatafuta kuangalia. Nilikuwa na mwalimu mmoja alikuwa anaitwa Mr. Makumi. I think nafikiria ni somebody yule naweza mchukua kama parent wangu, kama mentor. Na kwa jani mtu waga na rafiki yake, kwa jani mtu waga na family. Nikisema mtaani, tumezaliwa kwa mtaa. Society ya sahii ama watu wa sahii hawajazaliwa kwa mtaa, hao wamezaliwa kila mtu kwa kebini yao. So sisi tulikuwa tunachezaga mtaani, najua hata Sia Manogorea wa Rodha ni anatingisha kichwa. Ulikuwa unaweza kukula ile food ulikuwa unaweza pata tu ni matumbo. Ndio nikiangalia Rona iko hapo. Hiyo matumbo ilikuwa inapikwa, ndio food ilikuwa inapikwa kwao yetu. So mother alikuwa anapika tu food akijua mtu wote anaweza kuja akakula kwa sababu ya community. Unajua ndugu yangu mkubwa kama Barack Ouma, yeye ndiye alikuwa, nilikuwa namwangalia sana, nisema nataka kuwa kama yeye. Because watu wanasemaga you eat football, you drink football. Kwa yetu tulikuwa na drink football, tunakula football. Because mimi ni kijana wa sasa. But hata mimi nilikuwa na dreams zangu. But hazikuwa easy. Nakumbuka hizo maenzi zetu, Bena, Mato. Ilikuwa ni kama brother yako acheze timu kubwa, unapata opportunity. Kama una brother yako uko juu, yenyewe inakuwa ni hard. Na ukiangalia bro alicheza poa sana. But hakufika kule juu kabisa. But those are the people tulikuwa tunasema, hey, one day one time. Nilikuwa na brother best yangu moja aitwa Sauce. Sauce waga iko UK siku hizi. Tulikuwa tumekaa pale kwa mtaro pale kwa hii. Tunaangalia ndege ikipita. Ananiambia, Otero, unajua one day one time utapanda hii ndege. Namwambia acha ujinga bana. Hii ndege si watu wetu bana. Nasema utapanda hii ndege, wewe ni mdeadly sana bwana. But nilikuwa sijaamini. But ndio nilikuwa nasema unataka friend, unataka people from community. But whatever you achieved, singeweza achieved kama watu wa Bidii wako hapana. Singeweza achieve nikiangalia tukawa kina Sammy Omollo. Unaona? Singeweza achieve nikiangalia kama Murila. Ukiangalia Murila, mtu kama Murila anaweza kuja mahali kama hapa. Mimi nilikuwa nakata picha yake kwa gazeti. Nasema nataka kuwa kama Murila ama Bobby. Nataka kuwa kama Panzi. Na nasema ni jani. Nikienda Gor Mahia kama niko form 2, niko shule, ndio nilikuwa nasemaga icon wangu pia ni Panzi. Because ali welcome Gor Mahia. Watu wajui nichezea Gor. But nichezea Gor kidogo. Gor wakasleki. Kasleki wakaanza kuniambia kesho kesho. Na huku kwetu pia kuna noma. Ila kesho itajengiana bana, si ndio? Na school fees lazima ilipwe. Unaona? FC wakatokea na ndio wakanisaini. But mimi kufika hapo nilikuwa na wasee wa mtaani, nilikuwa na wasee walikuwa wananipush na pia nilikuwa naangalia nimetoka wapi. So na nikaangalia ile hardship tulikuwa tunafika na part of my dream. Remember nilisema kila mtu ana dream yake, kuna mahali unataka kufika, but you cannot reach there kama hakuna mtu anaweza kusaidia. Na pia tu lazima ufocus na lazima uwe na discipline. Unaona? So nilikuwa FC nikacheza. Toka hapo pia another friend of mine akanipatia opportunity ya kwenda IC. So Gor Mahia nikachezea kidogo, nikaenda FC nikapiga for 2 years. Kutoka 2 years hapo, but nilikuwa naangalia tu nimetoka wapi. Najua watu kwanza walikuwa wanasikia Musa Otieno, walikuwa wanashindwa Musa Otieno ni nani? Ndio naona Musa Otieno anashindwa, but mtaani walikuwa wanajua jina jita Otero. Unaona, kiangalia Otero anasema, ah, kumbe ndio nitoka Musa Otieno. Najua, lakini kuna watu wengine pale dokta, kuna women wengine wawili wako hapo, walinisumbua sana kama wako primo, akina Vero. Sumbua kwa klasi. But again, sakasa tumesimama nao. But kwa nini naongea hivyo zote? Nasema in life lazima tu tujue tunataka kwenda wapi. Na pia lazima upate role model. Tulikuwa tunaangalia kina Okaka, Martin, Sila, Nwoti pia tumekuja tukapata naye. Nikamaliza, nikasema nikapata opportunity nikaenda South Africa. South Africa pia tu ni friend.
Ni friend alikama akasema, "Eh, mzee ni aje? Unaweza pata hiyo opportunity." Mimi nikaigrab. Nilipoenda SA nilikuwa naangalia represent Kenya. South Africa nimekaa for 15 good years. Haikuwa rahisi. Sometimes in a foreign country kama una discipline inakuwa ni challenge. Every time nilikuwa naangalia natoka wapi na naenda wapi. Kutoka community mtaani nimefika Ise one year, second year inakuwa kumbe chale anacheza ball. The first thing waniuliza akaniuliza, "Eh, Musa, are you a runner ama a soccer player?" Juu Kenya hujaisikia mtu anakimbia, mtu anacheza ball. Walikuwa tu kila mtu ni runner. Eh, but mimi akiniangalia shida na utalii atoki mbio. Kweli wewe, who are you? Unaona? Nikamuuliza, "Eh, have you seen a Kenyan who has won the Olympic, a swimmer?" Unataka Mkenya amewin swimming, si ndio bana? So me I'm a soccer player. But nilikuwa represent the people behind home. Unaona? Nikang'ang'ana pia nikamaliza, nikarudi mtaani. Kurudi mtaani nikakuwa na program moja yajiita Musa Otieno Foundation. Haikuwa rahisi. Na Musa Otieno Foundation ilianzia pale. Nikasema kwa nini tulileta Musa Otieno Foundation? Tulileta hapa Jeri because ile kiwanja ndio mimi niligrowia. Unajua sasa inaitwa Kamtoyoyo. Niligrowia hii kiwanja na nikapata pia mama hapa. Nilikuwa nacheza tu ball lakini hii ball pia nilikuwa na winda. Unaona kidogo mimi huyo pap nilikuwa na mtu. Na siku nikaenda nikawinda na nikapata unaona tukapata watu wawili, unaona. So ball pia nili benefit. But kuna vitu zingine zinafanyikaga mpaka unajiuliza ni aje. Unajua pia nataka pia kuchallenge watoto kwa Mtoyoyo because tulicheza hii kiwanja kama iko hivi, but kutoka ianze mato unaweza kuambia mpaka today si wanga lazima tupige ndio tucheze kwa hiyo kiwanja, umeona? So ulianza ikakuja tafi ikakam, tuna pay as an organization. Sisi ni watu pia wa mtaa, but sometimes we don't want to fight. Tunaangalia tu vitu zingine sema okay, ni sawa, wanataka ita mbili, wanataka ita utatu, but it's hurting, umeona? Na ndio pia tunajaribu kusema jamaa, lazima tu deserve kwa whatever we are doing. Tukacheza ball tukawacha, tukapata makoches kama kina Pamzo wako pale, wakanichukua kama assistant coach, tukakuja na ex international kuangalia nini tunaweza saidiana kama ex international, because sisi watu wa kitambo tumestruggle a lot. Mtu anaanza kuangalia rangi yako ni gani, wewe sijui ni mtu wa nani, unacheki, wewe sijui umezaliwa na nani, wewe sijui ulisupport nani. Sisi tumetoka tu ghetto mtaani, tunataka tu kupata tu kitu kitatusaidia. Unaona, tuwezi kuwa tumecheza hizo miaka zote na hatuna knowledge. So tukitoka kwa Musa Otieno Foundation tukaanza Hope Again, hiyo inajiita Kick Off to Hope. Ndio tukaenda pale Dokta ni shule mimi nilisomea, nikaenda Ofafa Jericho. Tunajaribu tu kuangalia hawa watu wana kama nani anaweza wasaidia ku make a better nation, kwa sababu every time tunasema youth, mimi nimekuwa hapo, ukiangalia Lukale uko hapo, ukiangalia ndugu yangu Baraka uko hapo, ukiangalia na Pamzo, au tupatie tu battle ya kusema there is hope, hope ya kwenda to another level, unaona. But hatuwezi enda pale kama hakuna mtu atusupport, unaona. Tunasema tu watu wacheze ball, wacheze ball aje? Pia lazima tujue God, lazima pia ujue education, unaona. But kama kina Musa wamecheza ball, wamepiga upro, wamesoma, na pia kupata job ya kucoach ni shida. Pia hata motivate aje wale watu wengi, atakuwa recognize aje? Si about Musa, ni about somebody else, somebody else. Pengine ni soccer player, pengine ni basketballer, pengine ni runner, he deserves something. But above all, mimi nasema tu above all whatever I'm doing, niko na very good organization ya kuangalia tu help as a believer. What is my purpose? What is your purpose? Unaona? Because God ndiye anaweza tupeleka mahali tunataka. Tukisema tu sisi kama binadamu, itakuwa ni huyu binadamu ndiye anisaidia. But kila kitu ni God. Na mimi najua with God, hii honor itakam. Haikuji because of mimi pekee. You guys are not fighting because of Musa pekee. Mna fight because of the other people who have been neglected. Not because of professionalism, because of leo umesema ati pengine ule ni manzi yako, au pengine ule ni relative yako, au pengine huyu anatoka kwa ukoo yako. Kuna mabasketballers wengi, kuna marunners wengi. Nikiangalia tukaa kina Chemtai, ni watu wametoka pale Doctor. But those are heroes. Nikiangalia mtu kama Murila, those are heroes. But do we need to fight to be recognized? No. But hii achievement ina come for all the Kenyans. Kenyans who have been there supporting us, supporting me when I was playing for the national team. I was not playing for myself. Nilikuwa nachezea hii nchi. Na kama ni ya Kaisari, patia Kaisari. Si ndio bana? Kama si ya Kaisari simpatie. But ikiwa tuko hapa, we need to support each other. Ile mtaa ina to need whoever is there. Sisi lazima tuishi Marishi. Mimi siishi Marishi. But naangalia the next generation ile iko pale na Marishi. Ni watu isijui. But remember what I said earlier. Tumezaliwa kwa mtaa, ile mtaa ina to need. Sisi politics.
Ina need kukuwa healthy community. Healthy community ita produce healthy people. Unaona? Kuna ile shule iko pale. Tulikuja na uji program ya watu wa shule. Tuna watu wanacheza ball. Hii tu ni talent. Talent mtu huyu anaweza sema kama si ball Musa Otieno angesimama hapa. Kama si masomo Musa Otieno angesimama hapa. Kama si nyinyi Mato singesimama hapa. Kama si Mioti wakina Baleo hao ndio walituma tukacheza ball. But what can we do with whatever talent God has given to us? Unaona? So mimi nasema tu tuungane as a unit, tuipate. Hiyo itakuwa yetu sisi wote. Tuta celebrate sisi wote. But after kuipata, what next? Benson ametoka mahali ametoka. Amepiga mpaka Olympic boki. Unaona? He needs to sit somewhere anajua hii nation inacheza. Unaona? Anakuwa recognized. Huyu madamu yuko hapa ni mtu amepiga ball mpaka Maisa, mpaka Norway. Una get? Mwana. So unacheki hizo time zote. Vero yuko pale ni coach.
Mimi wachana mimi, kuna Vero, kuna Dua.
Tume na yeye, si ndio maana?
Let me talk for myself.
Vero unaona, tumekuwa na dua, tumekuwa mtaa.
Kuna Vero goalkeeper, kuna Vero striker.
So mimi na believe kuna talent mob ziko hapa mtaani na kuna watu wana suppose kwa honor in a professional way onto football.
You team responsible. I have my beautiful players here.
The moment Kenyans tutakuja tupatie watu concerning the professional way, vitu zitakuwa ziko poa. But through this initiative mimi nafurahi sana na niko behind it.
Can I say the truth?
God yuko pale mbele na nawashukuru tu sana.
Truth will kill me.
Asanteni sana.
Musa Otieno, we love you, respect.